Wasunga oye! Aje asije? Aje asije? Bado sijasikia. Aje asije? Haya, nimlete kwenu kamanda wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa mbunge na ni mbunge anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Silinde, njoo hapa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naanza CCM hoye! Sijasikia sikia vizuri kidogo, lazima tuamshe. CCM hoye! Magufuli hoye! Majaliwa hoye! Mama Samia Suluhu juu! Chama cha Mapinduzi ng'ara! Mbona sioni kama mmeng'ara vizuri? Chama cha Mapinduzi ng'ara! Chama cha Mapinduzi moto! Moto! Hii ni trailer tu, ndio sauti ya Simba. Huyu mmemsingizia tu. Waheshimiwa wananchi wa jimbo la Tunduma, wilaya ya Momba na mkoa wa Songwe, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anaanza kuzungumza, kitu cha kwanza ambacho wakati naanza kuwa mbunge nikakikumbuka, Baba Askofu Sichengwe aliniambia, ukiwa kama kiongozi omba hekima. Ukiwa na hekima utajua kipi cha kuzungumza wapi na kipi si cha kuzungumza. Haya maneno leo nimeyakumbuka tena. Akaniambia kuwa mnyenyekevu kwa wananchi, ukijishusha chini wao watakunyanyua. Lakini itabidi niende nisome Biblia kidogo kuhusu mtu mpumbavu. Na sijakutana, nilikuwa nasoma Biblia kidogo. Biblia inasema mtu mpumbavu hata ukikata kichwa chake ukakiweka katika kinu ukakitwanga twanga kama chapati, upumbavu wake hauwezi kutoka. Kwa hiyo haya ni maandiko ya Biblia, sio maneno ya David Silinde. Na nimeyasema haya kwa hekima kubwa na busara, ili kila kiongozi lazima atambue wajibu wake. Mimi nilikuwa mbunge wa upinzani miaka 10, na nyinyi wote ni mashuhuda. Sijawahi kuwa na muda wa kupishana na serikali inayofanya kazi madarakani. Ninayasema haya kwa sababu maandiko yenyewe yamesema. Maandiko yamesema usishindane na mamlaka, shirikiana na mamlaka. Mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tunasema tulikuwa huku upinzani, tumeshiriki siasa ambazo tuliamini zingekuwa zina msaada wa kuchochea maendeleo, lakini nilichokutana nacho huku ni tofauti. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na nimekuwa nikiwaeleza kila wakati. Na hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati nakuja najiunga na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mbowe alinipigia simu akaniambia, usitupige sana, ukisema wewe watu wanaamini. Nikamwambia ndio kwanza, yani ndio tumeanzisha hii. Wewe Rais, mnanijua vizuri, ngoja kipute kianze.
Shughuli sio ndogo hii. Lakini niseme Mwenyezi Mungu ambariki Rais Magufuli. Mwenyezi Mungu ambariki Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Mwenyezi Mungu ambariki Mama Samia na serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi. Nayasema haya kwa sababu kama 15 mnazo. Hawa watu wamejitoa kuitumikia hii nchi. Hawa yani sio kwa maslahi yao binafsi, ni kwa ajili ya Watanzania. Kazi wanayoifanya, mimi kila siku namwambia Mungu wape afya njema. Hii nchi miaka 20 ijayo Tanzania tunakwenda mbali kuliko ambapo tulikuwa awali. Nayasema haya kwa sisi wote ni mashuhuda wa miradi mikubwa inayotekelezeka. Nitaieleza ya Momba na nitaieleza miradi ya kitaifa, wote mweze kusikia. Momba sisi kule watu wote ni mashuhuda. Tulikuwa tunalia daraja la Momba kwenda Kwela, watu wanaliwa na mamba, mvua hazipitiki, kila mwaka tunalia. Rais Magufuli kupitia waziri wake akasema tutawaletea daraja wananchi wa Momba na litajengwa, lisipojengwa mje mtukate kichwa bungeni. Nikasema mbona wanaongea maneno magumu hivi? Wataweza kweli? Sasa wameweza kweli. Leo wananchi wa Momba, daraja la Momba bilioni 17.7, daraja limekamilika, wananchi wana furaha. Serikali ya system imefanya, sio mimi. Sijui kama mmenielewa. Sio mimi. Mimi ubaya, mimi mshahara wangu unatosha kujenga ile daraja? Haiwezi, si ndio jamani? Lakini kuna mambo makubwa. Momba ilikuwa na kata zote 14 zilikuwa hazina umeme. Leo umeme umetoka Mlowo uko Kamsamba kilomita 166. Mwananchi wa kijiji cha mwisho amepata umeme wa leo. Ipo hapo wewe unataka ushukuru nini mbele za Mwenyezi Mungu? Yaani unataka upewe nini ujue kwamba hawa watu wanakuheshimu? Sisi Momba leo ukiangalia barabara ya Mlowo kwenda Kamsamba sio tu kama lami na watu wanafanya uchambuzi sasa hivi ili watu walipofidia ijengwe kwa kiwango cha lami. Unataka nini? Mradi wa umeme, mradi wa umwagiliaji na Minongo bilioni 4, thamani ya pale sasa hivi kilimo kiko mwaka mzima. Halmashauri ya Momba wametujengea pale makao makuu nyumba za watumishi bilioni 2. Serikali ya sisi, wewe uko upinzani huku mpaka unaona aibu. Mimi najua Tunduma ni ya watu wajanja, hatupaswi kushupaza shingo. Mtu mkweli, kama unaona ukweli sema. Leo mimi ni mbunge, nimekuwa mbunge wa Afrika. Afrika, makao makuu ya bunge letu yalikuwa yako pale South Africa, Midrand, Johannesburg. Ukiwa pale, kila mbunge kutoka nchi mbalimbali duniani kule Afrika wanakwambia nyinyi Afrika, Tanzania mna rais. Wanakwambia Magufuli ndio the real African president anaye represent. Hata nimetumia Kiingereza sababu kule lugha ni Kimombo. Sasa nitatafsiri kabisa. Tusikilizane. Kwa hiyo kule wanasema kabisa kwamba nyinyi Tanzania mna kiongozi makini, rais yule Mwafrika halisi anayetafsiri ndoto za mababu zetu waliopigania uhuru, kina Mwalimu Nyerere, kina Nelson Mandela, kina Kwame Nkrumah. Wale Magufuli amekuja kutafsiri ndoto kwa kuzitekeleza kwa vitendo. Unataka nini? Tuliwaambia sisi tulikuwa tunaongea sana miaka 5 iliyopita. Nchi haina shirika la ndege, Mwalimu Nyerere aliacha ndege 13 ikaua shirika la ndege. President Magufuli ameshashusha ndege, jumla zinakwenda kwa 12. Trilioni 1.2 fedha za ndani, kodi za wananchi, kazisimamia, zimekwenda, zimefanya kazi yake. Shirika leo tunaona linaruka kila mahali. Sasa mimi na macho, msomi, kijana, na hili nalo nipinge, nitakuwa na akili timamu mimi? Tumelalamikia serikali ya CCM kwamba mmeua reli ya kati, mmeua reli ya Tazara. Magufuli akatuangalia akasema hakuna shida, SGR ya trilioni 6 mpaka sasa zitakwenda kufanya ile kazi ya kumaliza mradi wa kutoka Dar es Salaam Morogoro. Kweli kwa vitendo, anajibu kwa vitendo. Wewe huoni hata hili huoni? Lakini kama haitoshi, tumelalamika kuhusu umeme kwenye maeneo mbalimbali na miradi ya umeme, uzalishaji wa umeme Tanzania ni mdogo. Nchi hii miaka 50 miradi ilikuwa megawati 1500. Rais Magufuli akaona akatuonea huruma, akaleta Stiegler's Gorge, umeme wa maji wa bei rahisi kabisa, megawati 2115. Hata hili huoni? Serikali ya Chama cha Mapinduzi kipindi cha tano mwaka 73 iliahidi kuhamisha makao makuu kupeleka Dodoma. Wazo hili walishindwa wote waliotangulia, kwa sababu hakuna mtumishi alitaka kwenda Dodoma. Leo waziri mkuu yuko Dodoma, Rais Magufuli yuko Dodoma, makamu wa rais yuko Dodoma, serikali nzima wote leo tukiambia mrudi Dar es Salaam hawataki. Dodoma imejengeka. Hata ili hamuoni. Sasa haya nawaeleza nyinyi wenzangu ambao bado mpo huko, usishupaze shingo. Kama mtu kafanya kazi, mwambie kwa kweli amefanya kazi. Ukisoma malengo ya taifa, tulisema Tanzania tutafikia uchumi wa kati mwaka 2025. Juzi tarehe 1 mwezi wa 7 Tanzania imeingia kwenye nchi ya uchumi wa kati, miaka 5 nyuma. Mnataka nchi ya namna gani? Yaani mnataka viongozi wa namna gani? Yaani mimi kila nikiwaangalia Watanzania na waulize, mnataka watu wa namna gani wawasaidie kujenga nchi? Mnataka watu wa kupinga tu? Sisi tumekuwa tukipinga, wakati mwingine tukikaa wenyewe tunasema kwa kweli tuna wao jamaa wanapiga kazi. Kwa sababu sisi unajua kwa tunasema hapana, hata mshahara wetu wa ubunge hapana, kimoyo moyo sisi tuna njaa kuliko hata watu sisi. Kwani ni uongo jamani? Lakini hawa jamaa pamoja na huruma yao, mapenzi yao kwa nchi, hawajawahi kukata tamaa, wameendelea kufanya kazi. Ndio maana tunasema Rais Magufuli pamoja na wasaidizi wake wakubwa wanataka kuibadilisha nchi, na mabadiliko ya nchi hayaji lele mama. Hawa watu wa manchi ya huko nje wanatamani wako leo Tanzania iwe maskini. Sheria ya madini sisi upinzani tulikuwa tunalalamikia, nchi inaibiwa, mnauza nchi, mnapeleka madini. Rais Magufuli chini ya usimamizi wa Waziri Mkuu Majaliwa wakaleta sheria bungeni, tukapitisha sheria bungeni. Leo tunalinda madini yetu 50 kwa 50. Juzi kila mmoja ameona pale bilionea Laizer amepata madini ambayo ni makubwa kuliko yote Tanzanite kubwa duniani. Usingewekwa hata ule mpaka, yale madini tungekuwa tunaenda kuyaangalia nafikiri Marekani safari, lakini itaonekana hapa. Yote haya ni usimamizi thabiti, na nawaambia ukweli wa Tanzania, uongozi wa namna hii huwa haujirudii, huwa haujirudii. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60, lakini kila mtu anafikiri anaweza kuwa rais. Haiwezekani, haipo. Kuna Mungu mmoja, kutakuwa na rais mmoja, kutakuwa na waziri mkuu mmoja, na walio makini huwa hawajirudi. Mungu anawaleta kwa vizazi.
Watu tungekuwa tuna uwezo wa kubadilisha katiba na kuwashinikiza waendelee kama madarakani, tungeomba watupeleke mbele miaka 20. Mifano ipo. Putin jana akajiongezea muda mpaka 2036 na Warusia walalamiki. Marekani asemi Russia hakuna demokrasia. Ninyi Tanzania ni uchumi wa kati.
Hapa kazi tu.
Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunasema asante kwa kuja. Watu wa Tunduma, watu wa Momba tunakupenda sana, wala hatuna mjadala. Na kwa sababu mmefanya kazi hivi tu, unakuja mara mbili mara tatu kwenye majimbo, kwani huyu ana familia ya kukaa naye na kucheza na watoto wake? Lakini kila siku unaona wako njiani, unaona, Mungu awasaidie wasipate ajali. Magufuli hataki hata kwenda nje ya nchi. Sisi wenyewe tukasema wengine mmezidi sana huko, mmekuwa mbona tuna hela zipate, kumbe hela ziko ndani. Sasa ndugu zangu, mimi kwa niaba ya wananchi wa Momba wenye majimbo niwathibitishie, hata Chadema wanajua hili. Itakapofika tarehe 25 mwezi wa 10, mkoa wa Songwe wote utakuwa wa kijani. Hii kazi mimi naiweza, wala sio ya Chama cha Mapinduzi. Niacheni mimi, huu mzigo nitaufanya. Inauma sana. Tangu wananchi wa Tunduma, niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa mlioyafanya, lakini niwaombe muendelee kuiombea serikali ya awamu ya 5 ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa. Imepambana na rushwa, imeondoa dhana ya upendeleo katika serikali. Leo CCM ni chama cha kila mtu, anaingia leo, anaingia kesho, heshima yao wote ni moja. Wengi wakati ule hatukujiunga CCM kwa sababu ilikuwa ili ujiunge CCM ulikuwa unahitaji hela, utoe rushwa. Tukasema hatuwezi kushinda kule zamani. Lakini leo kila mtu yuko kule ndani, kazi inafanyika, na hii kazi mlioifanya ni Mungu ndio atakayewalipa. Binadamu hajawahi kuwa na shukrani. Kuna watu hata ungewatendea mema kiasi gani hawawezi kukuunga mkono. Achana nao. Twende na sisi ambao tunaona kazi inayoifanya, tutakwenda kuwaeleza Watanzania kila mahali kwamba jamani, hawa watu wamefanya kazi kubwa, tuwaunge mkono. Wamekuwa mnapenda tu mishahara iongezeke, kwani hamjaishi miaka 5, si tumemaliza wote na mnang'aa vizuri.
Huu mchezo.
Watu wakaturudisha nyuma kule tena, tutapotea kabisa. Yaani kama kwenye ndege, ndio ndege sasa inanyanyuka inakwenda, hatupaswi kurudi nyuma. Sasa wale wanaotegemea tegemea kwamba hii serikali nyepesi, mimi nawacheki tu na kamanda anawacheki tu, anatabasamu hivi, lakini moyoni ana mengi. Kazi mnayo, na naamini kabisa chini ya uongozi wa waziri mkuu wetu, chini ya uongozi wa Mama Samia, chini ya uongozi wa jemedari mkuu President Magufuli, tutafika mbali. Kenya wanatuonea wivu, Uganda wanatuonea wivu. Mimi nikikuonyesha message kutoka kwa wananchi wa hizo, tunatamani, kila mmoja anatamani. Haya ni matamanio. Nikaambia mwaka 80 uchumi wa Indonesia, Malaysia, Singapore ulikuwa sawa na uchumi wa Tanzania. Uchumi wa China mwaka 50 na Tanzania ulikuwa sawa. Kwa nini leo wametushinda? China leo ni dunia ya kwanza. Miaka 60 China dunia ya kwanza, Tanzania tulikuwa tuko pale pale. Mwenye uchumi wa kati miaka 5. Kwa nini leo Singapore, Indonesia na Malaysia zinakwenda kwenye uchumi wa daraja la kwanza, the tiger economy? Kwa nini? Kwa sababu moja, hawakuhangaika kubadilisha badilisha viongozi. Walipopata viongozi makini, waliamua kuwapa jukumu la kuwapeleka mbele. Na huo ndio wajibu wetu kama taifa, kuhakikisha kwamba Hawa watu lazima tuwapeleke mbele, watuongoze vizuri. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, mimi ningeomba kwa dakika mbili niwaongoze sala ya kuwaombea viongozi wetu. Kila mmoja asimame hapo tuombee viongozi wetu. Mimi sio mchungaji wala nabii, lakini sala Mwenyezi Mungu anasikia kwa kila mtu. Na nyinyi mtakuwa mnanifuatisha. Sawa jamani? Tunakuomba waombee viongozi wetu wakuu wa nchi. Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, walinde, wape afya njema, wape hekima na busara, wape nguvu, wapate kujitoa kwa hili taifa. Ee Mwenyezi Mungu, tusaidie kuwalinda viongozi wetu na watu wote wenye nia mbaya juu yao. Amina. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.